Nimejifunza kutoka 2015 mpaka leo, tumechukua hatua kali za kinidhamu kwa viongozi. Wengine wamefukuzwa, wengine wameachishwa uongozi. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 5 nimegundua ndio imekuwa kipindi ambapo tumesamehe watu wengi waliotenda dhambi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Karibu sana.
CCM oye! Ni kweli kwamba chama chetu kama nilivyosema ni chama cha mabadiliko na ni chama cha watu, sio chama cha malaika. Na katika chama chetu neno tujisahihishe lina uzito mkubwa sana. Sasa huwezi ukajisahihisha bila kujitathmini. Unaanza kujitathmini, unajua ulikokosea, unajua unakofanikiwa, halafu unajisahihisha kule ulikokosea na kujiimarisha kule ambako unafanya vizuri. Baada ya tathmini ilidhihirika kwamba chama kilikuwa kimepoteza nguvu zake kwa sababu ya makundi na uroho wa vyeo kwa baadhi ya viongozi walioaminiwa. Na ikaonekana kama vile walikuwa wamedekezwa sana, kana kwamba vyeo ni mali yao, kwa hiyo wakivikosa wananuna, na kununa kwenyewe kuna kigharimu chama kwa kukigawa. Kwa hiyo hatua kali zilichukuliwa dhidi ya wale waliobainika baada ya kupewa nafasi ya kusikilizwa na kujitetea. Wako watumishi wa chama walipoteza kazi, wako wanachama walipoteza wanachama na uongozi. Hatua hizo zilipochukuliwa, ikabainika kabisa kwamba wako waliojisahihisha na wakajijutia makosa yao wakati wanatumikia adhabu. Kwa hiyo busara za mwenyekiti zikawasilishwa kwenye vikao na karibu wote waliokuwa wamefukuzwa wanachama wakasamehewa, kwa sababu ndio utaratibu wetu wa chama. Na watakapobainika wale ambao wamevuruga, ama watendaji au viongozi, bila kujali ushindi mkubwa tulioupata, lazima hatua kali zitachukuliwa. Yeyote atakayebainika kwamba makosa yake yamesababisha kuvunja haki ndani ya chama wakati wa uchaguzi, hata angekuwa mtendaji mzuri namna gani, hatapewa nafasi ya uongozi katika utumishi wa chama. Yule ambaye kaiba mali za chama au kahongwa na ikadhihirika, naye pia hatasameheka. Nachotaka kusema ni nini? Uimara wa chama chetu unatokana na nidhamu na maadili ya wanachama na viongozi wake, na katika hilo hakuna aliyoko juu ya msimamo huo. Chama ni nidhamu, chama ni umoja, na madaraka ni dhamana, sio mali binafsi. Asante sana.